Kushiriki ibada. Kwa hiyo nashukuru sana kwa mapokezi mazuri, sura za furaha nilizoziona mahali hapa. Na waombea ninyi watu wa Mungu awabariki sana. Sisi tuko katika ziara ya kazi ya mikoa ya Kagera, Geita na Mwanza. Sasa tuko katika mkoa wa Kagera ambako nilianza ziara na viongozi wenzangu waandamizi siku mbili zilizopita. Jana nimekuwa na mikutano kadha wa kadha katika wilaya yetu ya Karagwe. Leo nitakuwa na mikutano kuanzia saa 5 eneo linaitwa Rwambaizi, na kisha nitakwenda Kyerwa kwa mikutano mingine mitano kwa siku ya leo. Kwa hiyo safari yetu ni ngumu, ni ya anga na nchi kavu na barabarani, tunatembea usiku, tunatembea mchana, lakini tukitambua kote na yote hayo ni kwa mapenzi na neema ya Mungu tu. Ndio sababu tupatapo nafasi wakati wowote tunakuja kumshukuru, kumsujudu na kumsifu kwa mengi makuu na mazuri yanayotufanyia. Mchungaji, dunia yetu imekuwa ni sehemu ngumu sana ya kuishi, sio kwa sababu kuna watu wengi wabaya, ila watu wazuri ni wengi sana, wanaoamua kukaa kimya, mabaya yakatamalaki. Laiti kila mtu mwema angepaza sauti, laiti kila mtu mwema angepaza sauti kukemea mabaya, kukemea maovu, dunia yetu ingekuwa mahali salama sana pa kuishi. Natambua katika kusanyiko hili wako wanachama wa Chadema, chama nachokiongoza, wako wanachama wa Chama cha Mapinduzi pengine na hata vyama vingine. Sisi wote ni ndugu, sisi wote ni Watanzania. Hivi vyama vya siasa vituletee uadui na ugomvi. Tuvitumie vyama vya siasa kuwapata viongozi wema wanaomtambua Mungu, wanaotambua uchaji katika imani, wanaoweza kwenda kuwa viongozi wa watu, wakatambua kwamba uongozi ni dhamana na sio ubosi juu ya binadamu wenzao. Kwa hiyo nawaombea wote, yote yawe ya heri kwenu. Asante Baba kwa kunishirikisha wazo la kushiriki katika kuchangia kanisa lenu. Sasa sijui nichangie nini, labda unisaidie wewe kitu, na mimi ni mtu mdogo sana lakini mtu mdogo sana lakini ningependa vile vile na mimi niweke alama yangu. Kwanza nimeona kwaya zangu mbili hapa ambazo naona leo hawakuvaa uniform. Sijui mmeziacha ama hamna uniform. Mmeziacha ama hamna uniform? Basi mimi naahidi, si kwaya ziko mbili, ziko nne. Haya. Kiongozi wa kwaya yuko wapi? Aje aniambie gharama ya kutengeneza kwaya yako kwa mfano ni shilingi ngapi kutengeneza uniform za kwaya? Laki ngapi? 700,000 mnapata wote uniform. Okay, sawa. Basi kama kwaya ziko ngapi? Ziko nne. Basi kila basi kwaya nitaipatia uniform. Maana mchango wangu wa kwanza kwenye ushirika huu ni shilingi 700,000 kwa kwaya zetu nne, ambayo jumla ni shilingi 2,800,000. Hilo nitalitunza kwa namna ambavyo nitaelekezwa na baba mchungaji na uongozi wa kanisa letu. Kule kwetu Kilimanjaro na kutoka mimi tunajenga sana makanisa. Na sisi mmemsikia mzee anaitwa Kileo hapa.
Na nikatambua huyu atakuwa ndugu yangu, lazima ametoka kwetu. Sijui mzee Kileo yuko hapa? Anaumwa, basi mpeni pole sana. Ndio mzee wa kanisa, eh? Sawa. Sasa mimi kwa hiyo nina ujenzi wa makanisa ni sehemu ya maisha yetu, na hata katika kijiji changu tunavyozungumza tunajenga kanisa kubwa ambalo tunategemea Mungu akipenda tutaweza kuhamia kwenye kanisa hilo tarehe 1 Januari mwaka 2024. Kwa hiyo utamaduni wa ujenzi wa makanisa kwetu ni utamaduni wa maisha. Kwa hiyo mimi najua vile vile na uwezo wa kuwachangisha na wengine wakatusaidia. Kwa hiyo inaweza isiwe sana, lakini najua nikitafuta marafiki zangu wawili watatu ni kuomba jamani, tusaidiane tusukume kidogo kazi pale kwenye usharika wa Kayanga, hatutashindwa. Kwa hiyo niahidi tu kwamba mimi ninaweka nadhiri kwamba usharika huu tutachangia katika ujenzi wa kanisa jumla ya shilingi milioni 10. Kwa Baba Askofu, hilo tutalitunza katika kipindi kifupi kijacho. Tutawasiliana tuweze kujua tunapeleka wapi mchango huo. Nitawatafuta marafiki zangu ambao najua tutasaidiana. Kwa hiyo hiyo ni ahadi yangu kwenu, ni ahadi yangu kwa Mungu wetu, kwa sababu kazi inayofanywa na kanisa ya kuwatunza kiroho ni kazi ngumu sana. Ni kazi ngumu. Kutunza jamii yetu kiroho ni wajibu mkubwa, na sisi kama viongozi tuna wajibu wa kuwa sehemu ya wajibu huo wakati wote. Nawashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuzungumza. Nawashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuabudu pamoja na ninyi. Mungu awabariki sana. Mpeleke salamu zangu nyingi sana kwenye familia zenu, na chama nachokiongoza kinawapenda sana. Mkipenda kujiunga nacho nitashukuru. Lakini chote haya tunatafuta uongozi bora, na viongozi bora tunawapata katika nyumba za ibada. Viongozi bora watatoka miongoni mwenu. Mnaposikia chama cha siasa, msifikiri ni kampuni ya mtu, ni chombo kinachounganisha Watanzania tu ili watafute viongozi bora watakaoifanya jamii yetu ikawe mahali salama na bora zaidi pa kuishi. Asante sana baba mchungaji, nimemaliza. Mungu akubariki sana.